Mungu wetu ni mwema. Nishukuru mchungaji kiongozi wa kanisa hili na makamu askofu pia kwa ukaribisho mzuri na maandalizi mazuri ya kongamano ambalo linaenda kuendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea sana, nijitambulishe, mimi naitwa mwinjilisti na mchungaji George Mandao, natoka mkoa wa Dodoma, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Agape Revival Temple, tunapatikana pale Dodoma mjini, na nimeambatana pamoja na mke wangu pia na watoto wetu wawili. Basi kwa sababu ya muda wetu na mambo yalivyokuwa mengi, naomba tuende moja kwa moja kwenye maandiko na neno la Bwana. Fungua kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza. Tutaanza kusoma pale. Wakati unafungua, nimshukuru Mungu sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova. Tuko hapa kwa ajili ya jina lako. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo ambayo Bwana umeifanya. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. E Mungu aliye hai, wakati umetimia sasa na wakati ndio huu, mtukuze mwanao na litukuze jina lako, jina kuu, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Tuseme amen. Hebu sema neema juu ya neema. Sema tena neema juu ya neema. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Maandiko yetu yanatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17. Lakini pia unaweza ukaandika Yohana sura ya 7 na mstari wa 37 na 38. Lakini pia Mathayo sura ya 16 na mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 17. Ujumbe ambao nataka nikaanze nao asubuhi ya leo unasema neema juu ya neema. Lakini kiini cha ujumbe ambao naenda kuhubiri asubuhi ya leo unasema ufunuo wa Yesu Kristo unavyoweza kukusaidia kupokea neema juu ya neema. Kiini cha ujumbe ambao naenda kuzungumza asubuhi ya leo unasema ufunuo wa Yesu Kristo unaweza kukusaidia kupokea neema juu ya neema. Ufunuo ni ule ufahamu ulionao juu ya Yesu Kristo, ni kile unachokijua kwa habari ya Yesu. Lakini hii neema ni nguvu tunazojaliwa na Mungu ili kufanya mambo au jambo fulani bila jitihada zako mwenyewe. Sema amina. Lakini pia neema ni uwezo au nguvu ya kufanya mambo kwa msaada wa Mungu. Sema amina. Sema amina kama tunaenda pamoja. Kwa hiyo neema ni nguvu ambayo Mungu anakupa ili kusaidia wakati wa mahitaji. Sema amina. Na wiki hii utaenda kupokea nguvu itakayokusaidia wakati wa mahitaji. Sema amen. Kabla sijaendelea, nikupe kweli tano kuhusu ufunuo wa Yesu Kristo. Kweli tano kuhusu ufunuo wa Yesu Kristo. Kweli namba moja, tunapokea neema juu ya neema. Tunapokea neema juu ya neema kulingana na ufunuo tulionao juu ya Yesu Kristo. Hiyo ni kweli namba moja. Kabla sijaendelea, nimeona niweke msingi ili kule tutakapokuwa tunaendelea, basi tutakapokuwa tunaendelea uwe miongoni mwa wale ambao watapokea neema juu ya neema. Nimesema kweli namba moja kuhusu ufunuo wa Yesu Kristo ni kwamba tunapokea neema juu ya neema kulingana na ufunuo tulionao juu ya Yesu Kristo. Lakini kweli namba mbili, kiwango cha ufunuo ulionao juu ya Yesu Kristo, kiwango cha ufunuo ulionao juu ya Yesu Kristo ni nani katika maisha yako ndicho kitakachoamua kiwango cha neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kiwango cha ufunuo ulionao juu ya Yesu Kristo ni nani katika maisha yako ndicho kitakachoamua kiwango cha neema ya Mungu juu ya maisha yako. Na kweli namba tatu, ufunuo ulionao juu ya Yesu Kristo ni nani katika maisha yako ndiye utakaokupa maisha ya ushindi. Ufunuo ulionao Lakini kweli namba 4 inasema kanisa lililojengwa kwenye ufunuo wa Yesu Kristo ni kanisa linaloweza kushinda malango ya kuzimu. Kanisa lililojengwa kwenye ufunuo wa Yesu Kristo ni kanisa ambalo linaweza kuyashinda malango ya kuzimu. Na Mkristo ambaye imani yake imejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ni Mkristo ambaye anaweza kuyashinda malango ya kuzimu. Tunapozungumza kuhusu malango ya kuzimu, tunazungumza kuhusu kazi za giza, tunazungumza kuhusu ufalme wa giza, tunazungumza kuhusu utendaji wa kazi za kichawi na nguvu zote zinazohusiana na nguvu za giza. Sema amina. Na kweli namba 5, ufunuo wa Yesu Kristo lazima uwe katika msingi wa maisha ya Yesu, maisha yake Yesu, kifo chake Yesu na kufufuka kwake Yesu. Ufunuo wa Yesu Kristo lazima uwe katika msingi wa maisha yake Yesu. Tunapozungumza kuhusu maisha ya Yesu, ni yale maisha aliyoyaishi hapa duniani, ile miaka 33 aliyoishi hapa duniani. Kuna vitu vya kujifunza kwa habari ya Yesu Kristo. Ufunuo ulionao juu ya Yesu Kristo lazima uwe kwenye msingi wa maisha ya Yesu, kifo cha Yesu, kazi ya msalaba, lakini kufufuka kwa Yesu. Kama imani yako haina msingi katika kifo cha Yesu Kristo, oh, hiyo ni imani potofu. Kama mafundisho yako na msingi ulionao hauko katika msingi wa maisha ya Yesu Kristo, imani yako haiwezi kukupa maisha ya ushindi hapa duniani, na ni vigumu sana kupokea neema ya Mungu kwenye maisha yako, ni vigumu sana kupokea nguvu kwenye maisha yako. Naomba sasa twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 16 na wa 17. Maandiko yanasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Hebu sema katika utimilifu wake tunapokea kutoka katika utimilifu wake. We are receiving from his fullness. Hatupokee kutoka kwenye utimilifu wa mwanadamu. Hata unapokuja kanisani, njoo kupokea kutoka kwa Yesu. Sema amina. Hatupokee kutoka kwenye fotokopi, hatupokee kutoka kwa mtu mwingine, tunapokea kutoka kwa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba Yesu ndiyo sosi, Yesu ndiyo chanzo, Yesu ni chanzo cha baraka, Yesu ni chanzo cha uzima, Yesu ni chanzo cha mafanikio, Yesu ni chanzo cha kila kitu, na ndio maana anaitwa Alfa na Omega. Sema amina. Alfa na Omega ni maneno ya Kigiriki yametolewa kwenye maneno ya Kiebrania. Alif tabibu, maana yake alif ni mwanzo, kilichoanzisha, na tabibu maana yake chenye mwisho. Yesu ndio mwenye hatima ya maisha yako. Yesu ndio anajua mwanzo wa maisha yako. Tunapokea kutoka kwa Yesu kwa sababu Yesu ni chanzo. Jesus is our source. Yesu ndio mwanzo wa baraka zetu, isipokuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, Biblia inasema ya kwamba Petro akamwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na maandiko yanasema kiwete akatembea kuanzia saa hiyo, na biashara ya kuomba sadaka ikaisha, hekaluni matoleo yakaendelea kuongezeka, maana Yesu amekuja kusolve matatizo ya watu. Ni kwa nini unapita kwenye changamoto ulionayo? Kuna mahali kwenye shida, kuna wakati fulani, wiki mbili zimepita kama sikosei hivi, nikaona maono, niko mahali fulani hivi, alafu Mungu amenipa ujumbe wenye maneno matatu, nikawa natangaza na watangazia watu, na mimi nataka Sema amina. Hayo mambo matatu ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Ukikosa mojawapo utakwama. Nisikilize nikwambie, lazima Yesu ajae moyoni, uwe na ufunuo wa kutosha kwa habari ya Yesu Kristo ni nani kwenye maisha yako. Yohana aliandika habari hizi, alikuwa anajua Kristo ni nani. Mpigie Yesu makofi. Yohana alikuwa anajua Yesu Kristo ni nani kwenye maisha yake, na Anaitwa Louis Scott. Louis Scott wakati wanapigana vita ya dunia akapata leave kwenda nyumbani kusalimia. Alipofika kule akanogewa na maisha, akavuta likizo aliyopewa, akurudi tena wapi? Akurudi jeshini tena kupigana vita. Louis Scott, kwa sababu sheria ilikuwa imewabana sana, Louis Scott akafichwa na mama yake, akawa analishwa na mama yake nyumbani, atoki nje maana utamkamata kumpeleka vitani. Akalishwa kwa miaka kama 21. Mwaka 1939 mama yake Louis Scott akafa. Louis Scott sasa ana msaada ambao ataweza kupata, nani wa kumlisha tena? Ikabidi Louis Scott ajisalimishe, akatoka mtaani. Alipotoka mtaani kujisalimisha, akakutana na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, Louis Scott, haukujua? Louis Scott akasema, sikujua nini? Rafiki yake akamwambia, ukujua kwamba sheria ya waliokimbia vita imefutwa? Louis Scott miaka 21 alikuwa ajue kwamba sheria ya waliojificha vita imefutwa, anaendelea kujificha. Uhuru alikuwa nao, lakini alikuwa hawezi kutumia uhuru wake. Ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi, wanao uhuru kwa sababu hawajui wako huru, wanaendelea kufungwa. Na mimi nimekuja kukuambia kile ambacho hujui, ya kwamba sheria ya wewe kuteseka ilishafutwa siku nyingi, sheria ya wewe kuonewa ilishafutwa siku nyingi, sheria ya wewe kuwa mgonjwa ilifutwa siku nyingi, sheria ya laana na mauti zilifutwa. Maandiko yanasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nataka nikutangazie, umewekwa huru wewe, umewekwa huru mbali na magonjwa, umewekwa huru mbali na umaskini, umewekwa huru. Kama huna mtoto, umewekwa huru mbali na utasa, umewekwa huru na kila kitu. Hebu sema na kila kitu. Sema tena na kila kitu. Louis Scott aliendelea kuteseka miaka 21 huku alikuwa ajui ya kwamba yuko huru. Siku ambayo alijua ya kwamba yuko huru, alitembea kifua mbele mtaani. Nataka leo tembee kifua mbele mbele ya wachawi, tembea kifua mbele mbele ya mizimu ya ukoo, tembea kifua mbele mbele ya laana katika jina la Yesu. Ni kweli ukoo wako unatembea kwenye laana fulani, nataka nikutangazie damu ya Yesu. Kazi mojawapo ambayo imekuja kuifanya duniani ni kutuweka huru mbali na laana, imetufungua mbali na laana. Sema amina. Wewe sio mlaaniwa, wewe ni mbarikiwa. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Hebu sema mimi ni wa juu. Wewe sio mjinga, wewe una akili. Haleluya! Hebu piga makofi yako kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo nataka tukaombe, nataka tukaombe, mengine tutaendelea. Sema amina. Nataka tukaombe. Haleluya! Mungu akupe ufunuo binafsi kuhusu Yesu ni nani kwenye maisha yako. Oh my God, my Lord. Namba mbili, Mungu akupe kufahamu ulichopokea kutoka kwa Yesu. Siku ukifahamu, kuna maombi hautayaomba. Haleluya! Wakati nasoma, siku nilipojua ya kwamba ukija kwa Yesu nakuwa wa kwanza, sio wa mwisho, habari ya kuomba kufaulu mitihani ikaisha hapo hapo. Mimi nilikuwa najuaga tu lazima niwe wa kwanza darasani. Kwa sababu gani? Oh, imekuwa. Haleluya! Aliyesema ni Yesu, Alfa na Omega. Ngoja nikwambie, Yesu ndio mwenye maneno ya mwisho kwa habari ya maisha yako. Daktari ana maneno ya mwisho, baba yako ana maneno ya mwisho, sijui nani ana maneno ya mwisho. Yes is the final say kwenye maisha yako. Akisema utakuwa juu, utakuwa juu, na Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, hebu omba kujua kile Mungu alichokupa kwenye maisha yako. Lakini zaidi sana, ngoja nikwambie, tutaendelea wakati mwingine kwa habari ya neema juu ya neema. Sikiliza nikwambie, Mungu haishiwi sana kiasi cha kwamba ukimwomba hicho ulichomwomba atakupa hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, Mungu anavyo vingi, anaweza kukupa zaidi ya ulivyoviomba, na ndio maana maandiko yanasema, oh, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale Katika jina chochote ambacho umekiomba kwa muda mrefu, nataka nikwambie kinaachiliwa sasa katika jina la Yesu. Sio unatafuta nini? Yesu yuko hapa. Haleluya! Yesu ni Alfa na Omega, yuko hapa. Sikiliza nikwambie, oh, Yesu yuko hapa. Kazi amekwisha kuimaliza pale msalabani. Unachokihitaji kimeshaachiliwa tayari. Unachotakiwa kujua ya kwamba ni nini ambacho kimeachiliwa kwa habari ya maisha yako. Mungu akupe huo ufunuo. Halafu ukitoka hapa hauombi tena maombi ya kulia, hauombi tena maombi ya kunung'unika na kukata tamaa. Unaomba maombi ya ushindi, unatembea kwa ushindi, maana sio wewe wa kushindwa tena. Yesu alitupa ushindi pia. Hebu nyosha mikono yako juu katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa jina la Yesu, kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Bwana wa mabwana, mshukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Yesu alisema imekwisha. Yesu alisema imekwisha. Oh, kwa habari ya maisha yako Yesu alisema imekwisha. Oh, kwa nini unateseka? Kwa nini maisha yako yako hivyo? Yesu amesema imekwisha. Yesu amesema imekwisha. Oh, huko hapa ni mgonjwa. Yesu anasema imekwisha. Yesu anasema imekwisha. Unachotakiwa kujua nini umepokea, nini Yesu amekupa. Kuna kitu Yesu amekupa. Nataka macho yako ya kiroho yafunguke, nataka masikio yako yafunguke. Kuna kitu umepewa wewe, kuna kitu.
Sana, lakini kwa sababu ya muda tutaendelea mchana. Sema maneno haya kwa imani. Sema: kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninapokea vyote kutoka kwa Yesu. Ninapokea vyote kutoka kwa Muumba wangu katika jina la Yesu. Neema juu ya neema katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele wakati ukirudi kwenye nafasi yako. Rapa saka lapo. Wewe ni Bwana, wewe ni Yehova, wewe ni Mungu. Asante Bwana. Karabasaka. Tutaendelea, mtumishi wa Bwana ataendelea somo lake, tumelikatisha kidogo ili tusitoke nje ya ratiba. Baadaye mchana tutaendelea kwa uhuru zaidi. Mungu akubariki sana. Karibu mama yetu mpendwa.
Haleluya.